Siku moja kuna bwana alikwenda kuhiji. Naomba munisikilize vizuri. Alienda kutekeleza nini? Aliporudi akapambana na mmoja katika maimamu wa Ahlul Baiti, ima ni Imam Musa al-Kadhim ama ni Imam Ar-Ridha au wahidun min al-aimma, mmoja katika maimamu. Amerudi kutoka haji, watu wa wakiwalaki wale mahujaji, sio? Imamu akamwambia, ya fulani, hal hajajta, je, wewe umehiji? Amwambia, naam ya Maulana. Mbona unauliza swali hilo? Wewe wajua mimi natoka haji. Akamwambia, najua, lakini mimi nataka kukuuliza, umeelewa maana ya haji? Hili swali naouliza mimi, mnaposema labbaika ya Hussein, unaelewa maana ya labbaika? Sasa imama amuuliza, hal hajajta, umehiji wewe? Amwambia naam. Amali za haji zote amuuliza moja moja. Hal ataita bitalbiya, umeleta labbaika Allahumma? Ndio nataka hapo mimi sasa. Amwambia naam. Umeelewa maana yake? Amwambia nimeelewa Mola. Umefahamu majukumu yake? Amwambia sidhani. Kivipi Maulana? Amwambia ulipovua nguo zako za kawaida ulitia nia ya kuvua nguo za haramu zote utovaa tena, ukasema mimi nikirudi nitahakikisha hakuna kitu kitaingia kwenye mwili wangu kama vazi ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu. Amwambia ma faaltu ya Maulana. Amwambia idhan lam tuhrim. Amwambia sikufanya hilo. Amwambia basi ihramu yako ilikuwa ni decoration tu, haina nini, haina falsafa. Amwambia hal labbaita ataita bitalbiya, ulisema baada ya ihram labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika. Amwambia naam Maulana, nimesema. Amwambia ulitia nia hutoitika mwito mwingine wowote wa kishetani na usokuwa wa Mwenyezi Mungu? Amwambia sikufikiria mambo hayo. Amwambia idhan lam tulabbi, labbaika yako ilikuwa ni decoration tu, haikuwa na madhumuni. Amwambia je, ulitufu Alkaaba? Amwambia naam. Ulipokuwa watufu Alkaaba ulitia nia hutokwenda kuzunguka kwenye majumba yasiyofaa kuzungukwa? Unajua majumba yasiyofaa kuzungukwa, sio? Maklabu, mabaa, sijui mabichi nini, yani marakizul fasad, senta za nini, za ufisadi katika hii ardhi, kwamba wewe Alkaaba sio ile iliyoko pale, utabaki maisha yako yote wazunguka kwenye nyumba ambazo zinafanana na nini, na Alkaaba. Amwambia ma faalt, hilo sikufanya. Amwambia idhan lam tatuf, hukufanya tawafu. Hal saaita, ulienda baina Safa wa Marwa, na ile kwenda unakwenda kuna mahali unakwenda mbio nini? Amwambia naam. Ulitia nia kwamba ukirudi bidii zako na mbio zako utakwenda kuhudumikia jamii ya Kiislamu na Waislamu katika mahitaji yao? Amwambia ma faaltu ya Mola. Amwambia idhan lam tas'a, hujafanya saa. Hal ramaita shaitan fil jamarat, ulimpiga shaitani kwa mawe pale? Amwambia naam. Je, uliamua kutangaza vita wewe na shetani baada ya pale hamtokuwa na urafiki tena kabisa, ama utarudi huko awe shetani ndio rafiki yako? Amwambia ma faalt. Amwambia idhan lam tarmi aljamarat. Sasa hivyo mpaka mwisho. Ndipo mimi nilipoanza nikataka kuwauliza vijana, tulipokuwa twasema labbaika ya Hussein na tulipokuwa twasema haihata minadhilla, ambao ni kauli mbiu yetu ya Muharram, je, tulielewa maana yake? Hii hadithi itawasaidia kurudia hisabu zenu.